Samatta unamwacha nje, unamwacha Simon Msuva. Sawa. Hivi swali moja, unamwachaje Simon Msuva, unamwachaje Mbwana Samatta? Nilisikia ile pale anasema kamwacha Simon Msuva kisa sijui hana timu. Mbona alipokuwa na mgogoro na ile timu yake ya nanio, ile timu ya nini ile Morocco ya Diva, mbona alimuita?
Willard.
Alisema Msuva anamalizia kusaini, kwa hiyo anahitaji kuconcentrate.
Kusaini kupo braza, mechi mbili kusaini kupo.
Hii ni timu ya taifa.
Hii timu, sikiza, hii timu la taifa Tanzania.
Hii uzalendo zaidi kuliko
Alafu ukiangalia ya mashindano, haya sio mashindano ya Ndondo Cup, haya mashindano ya nini? Ya Afrika. Sijui umeelewa? Unaposhinda leo hivi, subiri kuuliza, kwa mpira ambao uliouona, hawa wajomba walivyotuchezea mpira huu. Hivi kwa kikosi hiki tunaenda kwao pale Ethiopia, mjomba hatutafunga. Kipindi cha pili kamuingiza Mudathiri ya haya, kidogo ndo akaja kuchangamsha mpira.
Alafu watu wa vita vita watakujaje si watu
Wewe mwenyewe umeona. Sijui umeelewa? Kipindi cha kwanza kilichotokea nini? Kipindi cha pili, kipindi cha pili, kipindi cha pili tumepiga on target hizi moja, naikumbuka amepiga Faisal Salum na kichwa, uongo.
Usingevumilia tu tukonvert.
Mechi ya pili amepiga Clement Mzize, kipa akatoa. Shuti hizi mbili tu. Hicho kipindi cha pili. Sasa kipindi cha kwanza kilikuwaje? Huyo Ahmed Morocco, huyo Ahmed Morocco na mzee nanio Mgunda. Watujibu kwa nini wamewacha? Na mimi nakwambia haki ya Mungu. Namwambia Mungu, haki ya Mungu. Tukaenda na kikosi hiki bila kuita wale wajomba.
Kwa hiyo mechi inayokuja huna matumaini nayo?
Kikosi hiki.
matumaini madogo.
Kwa kikosi hiki.
Muiteni Samatta, ana kasoro zipi?
Hiki hiki.
Ana shida gani? Make umri bado ni rafiki kwa Samatta.
Kaka, tupo nyumbani kwetu, tupo nyumbani kwetu, nyasi zetu, mashabiki wetu, tumechezwa mpira.
Kwa sababu tunaweza kuangalia wa Samatta. Samatta amezaliwa 92.
Tumezidiwa mpira brother, tumezidiwa mpira. Kwa kikosi hiki tukienda kule tunafungwa. Yaani sifichi mimi sifichi.
Kwa mpira wa Afrika mtu wa 92 bado mdogo.
Kwa kikosi hiki hapa tukienda kule kufungwa tunafungwa lazima. Yaani kwa kikosi hiki tunafungwa. Subiri nikwambie mjomba, kuna sawa unaacha Mbwana Samatta na Muzirani. Brother, kuna timu Tanzania kuna timu 17 sawa za zinazoshiriki ligi kuu.
Kuna kitu ana makosa gani? Wana shida gani hawa?
16 sawa, 16. Kuna wachezaji ambao wapo katika hizo timu, yaani wana moyo sana kucheza timu ya taifa. Sawa, lakini wanafanya nini? Hawapati. Wale ambao wanawachezesha kama huyu amemchezesha namba 6 yule nani Miroshi yule. Amepiga, nimemhesabia kipindi cha pili amepiga pasi hizi 4 zote mbovu.
Wale wachezaji wana impact kubwa sana kwenye timu yetu. Wale wana kila kitu cha kushauri kwenye timu yetu. Kikubwa ni dawa bwana, sikwambie mtu. Kwa wale wenye uzoefu wa kucheza mipira nchi za wenzetu, kwa nini wasije kuonyesha kwenye timu za nchi zetu wafanyaje kule? Lakini kocha amewaacha kuwaita, sijaona sababu ya kuwaacha wale watu. Leo hii wangekuwepo wale wangeonyesha. Yaani Msuva anatakiwa amwambie Edwin Balua kwamba mimi nachezaga hivi. Aanze kucheza Msuva hapo ndo aje Edwin Balua kucheza. Atakiwa muonyeshe. Mweka Balua leo anakimbia kama anacheza kwenye klabu yake. Hizo klabu ni taifa. Kudondosha umedondosha. Tuna michezo miwili tu hapa ya kuiangalia. Mmoja hapa tukienda kucheza kule inakuwaje? Na kikosi tulichocheza nacho leo kimeonyesha kutamba nyumbani. Kwa nini kionyeshe kutamba nyumbani? Yaani wewe mtu anakuja anafagia kwenye uwanja wako utamuuliza wewe unafanyaje? Lazima umshtukie useme huyu anataka kufanya nini hapa? Kwa sisi wenyewe tumeshindwa kujibalance kwenye timu yetu. Yaani binafsi sijapenda, yani nimelipokea japo ndio hivyo. Huwezi kuona bendera yako nzito, lakini naiona nzito kwa kwenye moyo, lakini kimdomoni naweza nikasema da, hamna namna, hamna budi. Tuendelee na kushabikia timu yetu, tuendelee na vitu vingine.
Unahisi Stars wafanye nini
Mazoezi sana, kocha awe makini sana. Unajua kama leo kitu ambacho alikosea kocha, mimi namkosoa asilimia 100. Umeona alichokosea kocha, kwa nini nani asianze mwanzo kabisa Mudathiri haya? Umeona ameenda kucheza Himid Mao na Nevatus, wale wana mchezo huu mmoja, wakicheza mchezo huu ni mmoja, yani kiwango wanacheza Nevatus na mwenzie ni mchezo huu mmoja. Mudathiri pale alikuwa anahitajika mwanzo kabisa, chachu ya kumuona Faisal akicheza awepo Mudathiri. Utamuona Faisal anaonekana, tenda kuona wachezaji wa pembeni wanaonekana. Ndio maana alivyoingia Mudathiri na Waziri Junior, umeenda kuona timu ibadilika, tulikuwa tunapeleka pressure kabisa. Wale ni wachezaji ambao wakuwaonyesha kabisa kipindi cha kwanza kwenye vilabu vyao si wanaonekana wanapocheza. Kwa nini kwenye timu ya taifa usiwape kipaumbele nao waende wakaonyeshe kwa timu yao ya taifa? Umeenda kumweka Mudathiri nje, wakati angeingia mwanzo tulikuwa tunapata matokeo. Umeona kitu kingine cha kuongeza, kama kuna uwezekano kwa haraka sana kabla hatujaenda kucheza mechi inayofuata, Simon Msuva awepo taifa Tanzania.
Tanzania, Mbwana Samatta awepo katika maandalizi yetu ya Tanzania. Hao wanaenda kutusaidia. Yaani tutaongea maneno mengi, wanaenda kutusaidia. Na kingine taifa letu ambao tunakosea, simkosoe mtu, ila ile jambo mimi binafsi kwa sababu naujua mpira, nimeenda kuliona. Hakuna taifa ambalo linaenda kumweka golikipa ambaye hata kwenye klabu yake hawezi kupata namba. So first 11, hapo ndo unamuweka tegemezi kipa wa taifa. Wewe umeenda kuona taifa gani linafanya hivyo? Natoa mfano mdogo tu. Diarra anaweza huku Tanzania wanamtegemea, nani klabu yake inamtegemea, umeona? Lakini kwenye kikosi cha taifa anaweza akaitwa na akakaa sawa. Kuna makipa kule wanategemea, lakini sisi hatujaona makipa ambao tunaweza kusema yes, hawa makipa watatusaidia. Tunajiriski, unajua eh? Tumeenda kujiriski kumweka golikipa ambaye mara ya mwisho kucheza kwenye klabu yake ana kama mechi 3, 4 au 5.
Naumia kwa sababu ni timu yetu ya Taifa Stars.
Lakini pengine haufikiri mashabiki mmechangia kwa namna moja ama nyingine Simba kutopata matokeo? Maanake mmefika kwa idadi ndogo sana uwanjani.
Hapana, wewe mashabiki walikuwa wako wengi. Mashabiki walikuwa wako wengi sana na tumejitokeza kwa namna yake. Kwa sababu gani unajua? Utakapofanya vizuri na mashabiki wanazidi kuja wengi sana. Umeona? Samatta ana uwezo mkubwa sana, sio wa kumwacha ndugu yangu. Anacheza timu gani? Eh? Ana ofa ngapi?
Lakini mara nyingi mnaonekana mkimkataa
Hakuna ambaye amemkataa Samatta.
Mnasema akija huku ajitumi.
Hakuna. Uongo, uongo. Watu wanaongea, unajua kuna watu wengine wanaongea kwa chuki, mimi nakwambia.
Mnasema
Chuki.
leo mmekuwa mnamhitaji Samatta Ali.
Hakuna chuki, mimi nakwambia.
Samatta ambaye
Hakuna. Samatta, subiri, Samatta ana ofa nyingi sana nje ya Tanzania. Chuki mimi nakwambia. Samatta hamna, sio muda wa kumwacha sasa hivi. Ushanielewa? Huyo Samatta sio muda wa kumwacha.
Hajitumi. Messi walikuwa wanamsema hivyo hivyo Argentina.
Huyo Msuva sio muda wa kumwacha.
Messi walikuwa wanamsema Argentina.
Wewe nitajie kwenye hiki kikosi mkongwe nani? Kwa sababu kwenye timu zote lazima wapo wakongwe. Mkongwe nani?
pesa sana.
Sasa mkongwe.
Mkongwe ana goli ngapi?
Limao Mkami.
Huyo Samatta unamzungumzia mpaka sasa hivi ndo yupo wapo kwenye amempita magoli mawili Ngasa. Anaongoza kwa magoli national team, hakuna kumpita huyo nani Samatta.
Ali, unataka kusema tuache vijana tuchukue wakongwe sasa?
Sio tuache vijana, vijana natakiwa wajifundishe kipindi wakongwe wapo.
Kabisa. Wenyewe wanasema zamani bila kongwe, zamani bila wazee haiendi.
Msuva ndani, Samatta ndani. Wewe kijiji bila wazee ndugu yangu na maendeleo tena.
Pengine huoni nafasi ya timu ya taifa kufuzu ila hali wamebakisha mechi kadhaa hapo mbele?
Na mechi bado zipo na nafasi bado tunayo, ila sasa takiwa tufanye maamuzi magumu.
Kama yapi hayo Ali?
Kuleta wale watu ambao wana uzoefu. Wewe unakuja unaleta tena watoto kuja kujaribu ndugu yangu. Unakuja kujaribu kwa Ethiopia. Ukiangalia profile hujawahi kumfunga.